Jumatatu hii klabu ya Simba imepata mapigo mawili makubwa. Pigo la kwanza ni kufungwa bao 1-0 katika fainali ya Mapinduzi Cup mwaka 2020, ambapo klabu ya Mtibwa imewafunga bao 1-0, goli ambalo limefungwa na Awadhi Juma katika dakika 38, na hivyo Mtibwa kutangazwa mabingwa wa Mapinduzi Cup 2020. Kingine kikubwa zaidi ambacho kimetokea ni kujiuzulu kwa Mohammed Dewji kama mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi wa klabu hiyo. Ameandika katika Twitter ujumbe mzito akisema, "It's a pity Simba couldn't win." Inasikitisha Simba haikushinda. After paying salaries of close to 4 billion a year, baada ya kulipa mishahara ambayo inakaribia shilingi bilioni 4 kwa mwaka. I resign as the chair of the board and will remain as an investor. Najiuzulu kama mwenyekiti wa bodi ambayo ni bodi ya ukurugenzi na nitabakia kama mwekezaji. Simba nguvu moja. I will focus on developing infrastructure and a youth academy. Nitajikita katika kuendeleza miundombinu pamoja na academy ya vijana. Tweet nzito hii. Mohammed Dewji amejiuzulu kama mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi Jumatatu ya tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2020 baada ya Simba kushindwa katika fainali ya Mapinduzi Cup. Ni pigo kubwa sana kwa sababu anajiondoa katika nafasi ya maamuzi na hivyo anabakia kuwa mwekezaji peke yake ambaye atakuwa anatoa tu fedha, lakini katika maamuzi na mipango ya hapa na pale atawaachia wao wenyewe. Na ikumbuke kwamba hii si mara ya kwanza kwa Mohammed Dewji kutikisa kiberiti. Alionyesha dalili hizi pia Julai 5 mwaka 2019 baada ya kutweet akisema, kwenye uongozi na kwenye maisha huwa nakaribisha kukosolewa, lakini siwezi na sikubali kufanya kazi na mtu anayehujumu malengo, mipango na maslahi mapana ya taasisi, mtu anayetoboa mtumbwi tunaosafiri nao. Na nikukumbushe kwamba klabu ya Simba ilimtangaza Mohammed Dewji kuwa mshindi wa zabuni ya asilimia 50 ya klabu hiyo ambayo thamani yake ni shilingi bilioni 20. Lakini hata hivyo, na akawa ameahidi mambo mengi sana kama vile kutenga fedha kama hizo za mishahara, kujenga viwanja viwili vya mazoezi, mgahawa, gym na hostel ya wachezaji. Malengo ambayo pengine yataendelea kama akiendelea kubakia kama mwekezaji, lakini nafasi yake kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ilikuwa ni kubwa zaidi. Hivyo pigo bado liko pale pale kwa klabu ya Simba. Naona watu wengi sana wameshtushwa na tweet hii. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwa mashabiki wa klabu ya Simba kwa hiki ambacho Dewji ameamua. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.